Sikia habari njema za mlinzi ukutani, muziki, mafundisho bora, ni Morning Star Radio.
Mlinzi Ukutani.
Ni Morning Star Radio. Ni Morning Star Radio.
Naam, hujambo msikilizaji na mtazamaji, karibu tena katika matangazo haya ya kipindi cha Mlinzi Ukutani, na kwa kiashiria hicho moja kwa moja tunaungana katika zile dakika 60 za maelezo, habari, uchambuzi, halikadhalika pia kufahamishana ni nini kimejiri wapi, ni nani kafanya nini kutoka kwa nani. Ni ndani ya kipindi cha Mlinzi Ukutani, bila kusahau neno la uzima. Leo walinzi, tunayo furaha kusikia kwamba tuna ripoti lindo letu kutokea hapa.
Tuko vizuri. Endelea baba. Natoa simu kuandaa somo. Tuko vizuri. Mambo ya kuandaa masomo, marking scheme.
Unajua ni nini?
Utaelewa tu kwamba hujui. Ulianza vizuri. Walinzi, kaa kuangalia tu kwamba ni wewe. Mbona kipindi kimekuwa kigumu? Na kufanya maisha ya huko ndani yawe magumu.
Kwa hiyo subiri kwanza Nyamiti, huu ndio ulaini wa kipindi.
Si unajua leo yuko nyumba namba 1 na namba 2.
Nataka kufanya mambo kuwa magumu sana leo, mbona ndugu yangu?
Haya, naona umeanza kumtafuta Abraham.
Ameanza serious sana eh?
Na lazima nimtafute huyo ndugu yetu tujue yuko wapi maana.
Sasa tunatambua tunao marafiki zetu ambao wanatufuatilia kutoka kona mbalimbali, Devi.
Sawa sawa.
Kule Mwanza tunao marafiki zetu wapendwa, kule Tabora, kule Geita.
Mm. Mm.
Bwana, habari njema ni hii. Juzi kati nikapigiwa na mdada mmoja anaitwa Joyce.
Dada huyo Joyce.
Dada ndugu yangu huyo.
Kutoka wapi? Kutoka Mwanza.
Anajua.
Anajua.
Sawa,
Uh-huh.
Tulisoma naye.
Mm. Mlisoma naye vidudu, shule ya msingi, sekondari
Hapo ni sekondari
Au chuo.
au chuo?
Ila dada unaongezea vizuri.
hiyo au chuo.
Ukiongeza kelele kidogo unafika mbali. Anapita. Anafika kwenye kipindi cha mlinzi.
Anatufaa.
Anatufaa. Tumeona ni vyema.
Mwanzoni tu lakini hongera dada.
Mwanzoni amepiki vizuri. Hongera. Karibu kwenye kipindi cha mlinzi.
Karibu sana.
Karibu sana.
Na sasa huwa ana hashtag yake.
Karibu sana.
Uh-huh.
Anasema Mungu mwema akutunze.
Uh.
Sasa akitamka yeye inanoga, ngoja aitamke.
Wa.
Uh-huh.
Ngoja hebu twende, Mungu mwema atutunze.
Tupe.
Mungu akutunze.
Hamna mwema hujaiweka.
Mwema hajaweka.
Mwema ipo.
Mungu wetu mwema akutunze.
Mm.
Wacha wewe.
Hapo leo ameikaza huwa Mungu mwema akutunze.
Uh-huh.
Mimi ni Aniva Mongola.
Leo ameongezea, amesema Mungu wetu mwema.
Tunze.
Mm.
Ubunifu.
Sasa si nimeongezea kwenye marking scheme ambayo naiandaa Rafisha.
Mm.
Yaani muhimu, lazima tuwe tuendelee kija muda unaishi.
Nimenogesha.
Bwana, tunatambua kutokea kule pia Mbeya.
Mm.
Tunao marafiki ambao wanafuatana nasi kupitia AWR Tanzania na
Mbeya.
Mhm.
Rock FM, sio Mbeya FM, Dar es Salaam.
Mm.
Tumwambie msikilizaji tunasikika kutokea hapa 105.3
Nukta tatu FM, Dar es Salaam.
Mhm.
Dar es Salaam.
Mm.
Najua da ukiwa wa mikoani.
Nimesikia.
Sasa unaenda wapi?
Ngoja kwanza.
Samahani. Nimekaa.
Ngoja tuiweke wazi. Watu wa da msitunyanyase sana watu wa mikoani.
Yaani nakwambia
Nani?
kwenda.
Wametokea mikoani.
Anatokea ni wa mikoani, wa mikoani.
Mikoani, wa mikoani. Hata sisi tukiwa mikoani da ni mkoa.
Na sisi tukiwa ndani mkoa tuheshimiane.
Da ni mkoa. Kila sema kila mbabe ana mbabe wake.
Sawa.
Mm.
Unajua ukienda Zanzibar pia unasikia hawa watu wa bara.
Mm.
Watu wa bara.
Hawa sasa wa bara ndio wapo wa da.
Mm.
Hivi ndio hawa hawa.
Tajuana tuacha tuonyeshane makali.
Ngoja tuonyeshane makali. Ila tunanyoshwa leo.
Kwa hivyo tuko hapa, tunayo furaha kuona ya kwamba walinzi tumetembelea lindo letu, na leo
Mhm. Mm. Lindo kuu.
Moja ya lindo letu.
ripoti zote moja ya lindo letu.
Mm. Mm.
Kwa hivyo leo ripoti zote zitakuwa zikitokea ndani ya chumba hiki kikubwa,
Sawa.
Mhm.
na tutakuwa na hatua 4 za kutafakari kama sio 3
Mhm.
Mtu wa nne.
za kutafakari.
Wewe msikilize mlinzi mkuu.
Unajua hapa Kiswahili ninachozungumza ni cha BAKITA.
Mm.
Si ndio Nyamiti?
Kupatwa kwa upele.
Tulimpeza dada Aniva.
Dada Aniva.
Leo
Kwa hivyo
Imekuwa
kumpeza imejirudia.
imekuwa kitambo
kitambo sana tujaonana naye.
Kumpeza
Karibia mwaka.
hatujaonana naye.
Unajua
Karibu.
imejirudia.
mwaka unakaribia kukatika,
Kumpeza
Mwaka.
mbakiza kama mwezi mmoja na nusu hivi Kufunga hesabu na kurasa za mwaka 2024.
imejirudia. Sahihi mama.
Kwa hiyo tulimpeza, lakini tunashukuru kwamba yupo na tuko naye leo mubashara kabisa.
Mmeninyanyasa sana leo. Leo mmeninyanyasa sana.
Baba, yani wewe kama wenzi wakati tuna
Naam, mtazamaji, hivi ndivyo tunavyoanza kipindi hiki cha Mlinzi Ukutani, nami nikukaribishe kwa ombi, kisha tutakwenda moja kwa moja kwenye neno la uzima. Naona vijana wameanza kusumbua hapa. Maneno mengi hawajaomba, tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa muda huu. Katika kipindi hiki tunaomba kiwe baraka kwa wote katika jina la Yesu. Amina.
Amin.
Amen.
Amina.
Naam, hivi ndivyo tunavyoanza kipindi na nikukaribishe sasa kwa wimbo mzuri huu. Ngoja kwanza niangalie binocular. Wimbo kutoka Tukasa Muhasi.
Sifa.
Sifa ni zako. Hivi hapo. Ngoja nikaze. Ya, na sasa twende kwenye wimbo kutoka kwaya ya Tukasa Muhasi. Sifa ni zako. Jina langu ni Daud Matiko, nikukaribishe kwa bashasha nyingi kipindi hiki cha Mlinzi. Msinani bwana. Mnaonea sana. Yaani kila mtu leo ameanza ananionyesha makali tu. Na mimi naweza nimo. Twende Muhasi. Nimeshadali karibisha. Utulie hivyo hivyo. Tulia.
Naam, hao ni TUCASA MUHAS Sifa.
Mm.
Na tupo katika kipengele cha muziki na waimbaji.
Mm.
Ndio. Kwa hivyo hata kwenye aina tu ya uimbaji wetu wa kanisa la Waadventista wa Sabato, watu wanamuona Bwana.
Mm. Na tuna mwalimu hapa, mwalimu wa kwaya.
Na tuna mwalimu wa kwaya Sakina.
Mm.
Japo siku hizi ana muda mrefu sana ananili.
Sasa huko kugomba nani? Huko kugombanishana huko na kwaya Sakina.
Si una muda mrefu
Nina wivu.
No,
haujafundisha?
unamchanganya, ila ni mwalimu, ila ni mzee pia.
Ni mwalimu. Mm.
Mzee wa kanisa, ni mzee wa kanisa eh? Au ni mkuu wa huduma?
Hivi hapa si tu kwenye kipindi cha ni mkuu ni nani, ni kipindi cha Mlinzi Ukutani, mkuu wa nini jamani?
Huyu ni mkuu wa huduma za kaya na familia, sio mzee wa kanisa.
Ni hivi tumeambiwa hivi, kama tulivyoambiwa hivi, watu wanapokuona wewe wamuone.
Bwana
Bwana uwe kielelezo, uimbe sifa zake Bwana.
Muziki. Hivi kwa nini
Tunaelekea kwenye ukurasa mwingine wa neno la uzima, na hapa tutakuwa na mwinjilisti Daudi Matiko na huyu
Mm-hmm. Kwa kweli unapotaja neno la mwinjilisti na ili joto la Dar es Salaam, nipatie tu maji.
na huyu mzee Daudi. Unajua kunaga mwinjilisti anaitwa David.
Lazima waseme mzee
Daudi.
Mwinjilisti Daudi
Daudi. Mm.
atatuandalia neno makini ambalo kupitia neno hili jina la Bwana litatukuzwa.
Tatukuzwa
Amina.
Na naamini ya kwamba itakuwa ni baraka kwa msikilizaji pahala.
kabisa. Unajua kwanza, watu wengi wamemzoea Devi kwenye mambo tu haya. Sasa wanajiuliza, hawajui kwamba huyu ni mwinjilisti.
Unajua kama mwinjilisti kweli?
Sasa na leo atakwenda kuudhirishia umma
Kuma wenyewe sasa. Ndo sisi.
na kuonyesha ya kwamba sisi walinzi ukutani tumejidhatiti na katika idara zote tuko vizuri. Ukitupeleka kwenye neno la uzima, ukitupeleka kwenye ndoa na malezi,
Mmo.
Tumo.
ukituleta kwenye mziki na waimbaji.
Tena hapo kwenye ndoa na malezi. Unitoi.
Ah.
Masuala ya ndoa tu. Hata malezi ukimwachia niva sawa.
Devi, karibu.
Asante, asante. Nimependa kija alivyotambulisha. Sio mbaya. Sasa shika huo unasoma mafungu eti.
Sawa, mwinjilisti.
Nishakuendelea hapo. Hiyo ni Marko, Mathayo 28. 28.
Ndiyo. Nianze kusoma.
Leo kija ninataka tutafakari pamoja neno la Mungu.
Naam, naam. Sawa.
Tutafakari pamoja neno la Mungu. Marko,
Marko, Mathayo.
Mathayo 28. Mathayo 28.
Hili ni Agano la Kale.
Yeah, Mathayo.
Mathayo, Agano la Kale.
Mimi nimeuliza tu kwa niaba ya msikilizaji.
Okay. Ni Agano Jipya, ni Agano Jipya.
Mbona kama umeibadilisha?
Amenichanganya.
Haikuwa swali mwanzoni.
Amenichanganya kweli, haikuwa swali.
Lilikuwa swali.
Lakini basi sawa. Mathayo 28.
28.
Actually ndio sura ya mwisho kwenye kitabu cha Mathayo. Lakini pia
Kitabu cha Mathayo.
yes.
Mathayo 28.
28.
Yes. Yaani ninapenda ninavyouliza hivyo, unapotoa ufafanuzi huo, sio wote Devi wanaotusikiliza hivi sasa wanaifahamu Biblia ama ni Waadventista. Kwa hivyo tunapoenda hatua kwa hatua tunamsaidia msikilizaji sehemu kufuatana na sisi.
Okay.
Kwa hiyo tumesema kumbe ni kitabu cha kwanza cha Agano Jipya,
Agano Jipya
Jipya.
lakini kumbe tunakoenda kusoma ni ukurasa wa mwisho wa kitabu cha
na
Mathayo.
Mathayo.
okay, asante sana.
Kitabu veta Devi.
Asante sana.
Theology imelala.
Kitabu cha Mathayo, kisa hiki Marko pia amekielezea.
Mhm.
Lakini na vitabu vingine vya Injili vimekielezea. Kwanza, msalaba ni ishara ya ushindi.
Msalaba.
Msalaba ni ishara ya ushindi kwa mwanadamu. Na unapoongelea msalaba kija, kuna kautulivu fulani lazima uwe nako.
Ndo kama ni saizi hapa pametulia.
Lazima uwe nako tu hako kautulivu. Maana ndio kitovu cha ukombozi wa mwanadamu.
Cha ukombozi wa mwanadamu.
Edo, tusome
Baada ya shughuli zote kuisha, mwili uko kaburini, Jumamosi
Mm.
Wa Yesu.
tunafahamu wa Yesu. Jumapili asubuhi, soma sasa hiyo some kwenye Mathayo. Marko ameielezea lakini sijapenda sana 28 fungu la kwanza, anzia fungu la kwanza tu hapo tuteremke.
Mathayo 28 ngapi? Hata sabato ilipokwisha ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
Hapo hapo walikwenda kulitazama kaburi.
Mm.
Kumekucha, wao wanakwenda kulitazama kaburi. Nikurudishe nyuma, hao hao ndio walioshuhudia jiwe likiviringishwa kufunika lile kaburi.
Mm.
Yeah.
Na hao hao ndio walishuhudia walinzi wakiwepo hapo wanalinda kaburi.
Mm.
Lakini hapa anasema walifanyeje?
Kwenda kulitazama
Walikwenda kulitazama
Tazama kaburi.
Kulitazama nini?
kaburi.
kaburi.
Endelea, malizia.
Nikajua marehemu. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia.
Kaliviringisha, akalikalia, akakaa juu ya jiwe.
Kwa hiyo malaika alikaa juu ya jiwe aliloliviringisha.
Sasa nikurudishe tena nyuma.
Sawa.
Nimekuambia, kumbuka hawa hawa ndio ambao walishuhudia jiwe likiviringishwa kufunikwa kwenye kaburi, na wanajua kabisa uzito wa lile jiwe na namna ambavyo mwili ulikuwa unalindwa ili wanafunzi wasije wakautorosha.
Mm. Mm.
Sawa sawa.
Wakasema amefufuka, kumbe wametorosha mwili.
Amefufuka kumbe.
Mm.
Uko sahihi.
Tunalifanya somo kuwa fupi ili tusiende sana.
Sawa.
Point hapo ni hii, tafakari hivi.
Mm.
Hivi hawa kina mama hawakufikiria juu ya ugumu wa kuliondoa jiwe.
Mhm.
Hawakufikiria juu ya ugumu wa kuingia kwenye kaburi kwa sababu kuna walinzi.
Mm.
Kwa nini walifocus kutoka? Yaani huoni sehemu inaandikwa kwenye Biblia kwamba Magdalena akaanza kujadili na mwenzake, sasa je, lile jiwe tutalitoaje toaje?
Takuwaje?
Yaani hakuna sehemu unayosikia.
Mm.
Lakini unachoambiwa hapo ni kwamba walikwenda.
Mm.
Au walinzi tutaendaje kuwa
Mm.
Tutawaelezaje elezaje?
Mm.
tutawashawishije watupishe?
Hey, usiogope jiwe.
Mm.
Kuna mawe mengine yameshatolewa, wewe nenda.
Mm.
Nadhani nifungue sijui ka biashara kangu sasa itakuwaje? Yani hasara, yani nini?
Mm.
Fanya. Kuna mawe mengine yanatoka ukiwa safarini unaenda. Si amesema walipokuwa safarini?
Mhm.
Hapa palikuwa na tetemeko kubwa la nchi. Wapi? Hapa mwanzo. Ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kuitazama kaburi.
Walikwenda wakiwa sasa njiani, ndio nini katokea?
Na tazama palikuwa na tetemeko kubwa la nchi
Na tazama palikuwa. So, kuna mambo ambayo yanatokeaga safarini.
safarini.
Huwezi kusema nataka kwenda, I will go. I will go alafu umekaa.
Lazima uende.
Lazima unyanyuke, tuseme sasa I'm going,
Uinuke.
Eh.
tubadilishe sasa nadhani.
I will go inakuwa I'm going.
Mhm. Mhm.
I'm going.
Sema Kiingereza chako.
Mhm.
I'm going.
Ni kizuri tu sasa hicho, acha kiende hivyo hivyo, kwani hujanielewa?
Mhm.
Si umenielewa? Wewe umenilipia ada kuanza kujaji Kiingereza. Ninachokisema ni hiki.
Mhm.
Acha kuogopa jiwe kija.
Amina.
Naam, kabisa.
Mm.
Yaani kama unataka kuoa kija, oa tu,
Oa.
Ndio.
acha kuogopa hilo jiwe.
Eh.
Zikiwepo namba za simu taja.
Taja, acha kuogopa jiwe.
Eh.
Jiwe lishatolewa. Yaani sikiliza, ukianza tu pap.
Mm. Mm.
Ukianza tu sasa hivi. Kija nakwambia kabisa ukianza tu sasa hivi kwamba jamani naoa, tayari michango tunaanza kuweka kwenye account.
Mm. Kabisa.
Oba!
Mm.
Acha kuogopa jiwe. Kama mahali huna tuambie, sitatoa. Kwani nini
Mhm.
Ndio.
bwana?
Tutachanga kama walinzi.
Tutachanga. Asante. Kuna mtu amenionyeshea hela. Amenifanya nifikirie sana kija.
Kuna jiwe limeshaanza kusogezwa.
Jiwe lishaanza kusogezwa kija. Nyamiti, kama kuna biashara unataka kufanya, acha kukaa chini unaanza kufikiria sasa nitafanyaje?
Mm. Mm.
Yaani itakuwaje?
Nyaka collection imekaa sana online.
Imekaa sana online nyaka.
Eh, inatakiwa iwe na sehemu.
Amka, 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 nenda kaulizie.
Mm.
Yaani kama unataka gari.
Mm.
Okay, iko hivi. Maswala okay. Haya si ni maji jamani.
Eh.
Ya kunywa.
Sasa tufanye maombi. Mungu, sogeza maji mdomoni.
Nyanyua glass.
Nyua glasi Mungu.
Hapo hapo ulipokaa yani.
Ije mdomoni.
Ije mdomoni.
Ije mdomoni. Lakini kija naomba hiyo glasi. Nini kirahisi? Nini kirahisi?
Huyu, yani uhalisia uko hivi.
Kuchukua. Mm. Mm.
Hakuna maombi yanayoweza kutendeka wakati yako ndani ya uwezo wako.
Mm.
Huwa tunaomba Mungu afungue njia.
Mhm.
Njia ipi na huko hata hujanyanyuka kuifungulia? Yani hujanyanyuka uanze alafu unaomba.
Umekaa alafu unaomba njia.
Yale mambo ambayo ni ya uhalisia.
Yaani lazima ili njia ifunguliwe lazima iwepo njia iliyofungwa.
Ehe, nimependa ulisema wana wa Israeli, unajua waliyakanyaga maji kuingia.
Waliyakanyaga maji ili kuingia jangwani.
Mhm.
Hawakukaa tu pembeni wanasema tayari jamani njia ipo twende.
Mm. Ehe.
Walikanyaga.
Jamani nyie sasa mketa twende kanyageni.
Mm.
Wakakanyaga, njia ikapatikana.
Mhm. Mhm.
Sasa wewe hutaki kuyakanyaga maji, umekaa tu umekunja mikono, ni maombi sana. Endelea kuomba. Alafu siku maombi yakiisha ndio tutalaumiana. Hatukatai. Maombi yana sehemu yake na ya uhalisia yana uhalisia wake.
Mhm. Mhm.
Amen.
Tupambane, maana jiwe limeshaondolewa huko
Amen.
Hakika.
mbele.
Amina.
Mhm.
Amina.
Haina haja ya kuanza kuogopa, walinzi nitawaeleza nini, hili jiwe litatokaje tokaje hapa.
Mm.
Haina haja. Wewe anza, alafu tuseme umeshindwa basi, kuliko umeshindwa alafu hujaanza.
Mhm.
Sasa ndio nini hicho?
Na unaposhindwa sasa ndipo yeye huwa anaanzia pale.
Hapo ndipo anapoanzia wale kina mama wa kwanza unajua ile jiwe liliviringishwa na nini?
Sawa sawa.
Na farasi
Liviringishwa na wakati wa mara ya kwanza.
wakati wanalifunika.
Mm.
Lakini awamu ya pili
Na ni malaika tu.
Malaika.
malaika hapo akakaa juu yake kwa dharau, yani
Tena sasa tena pale kwenye
kwamba mliviringisha nayo, mimi nime mmoja tu na niko hapa nimekaa juu yake,
Alafu na niko juu naliangalia.
sasa hapa kwenye fungu la 3 anasema na sura yake ilikuwa kama umeme,
hivi wakuu mpo?
Ehe, na mavazi yake.
meupe kama theluji,
Asante.
Oh.
na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka wakawa
Ehe.
Mhm.
kama wafu.
Aha.
Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Mhm. Yupo
Hayupo.
Hayupo, hayupo hapa,
hapa.
Hiyo nishatoka tayari,
kwani amefufuka kama alivyosema.
Eh,
Njooni mpatazame mahali alipolazwa.
tayari.
hakuna kitu.
Oh.
Hakuna kitu.
Hapo sasa baadaye mwanaume anakuja kujitokeza, si ni mimi jamani,
Jamani, si mimi
Mm.
hamuamini,
Mm.
muamini hapa,
ni mimi.
Mm.
Sasa ndio
jiwe lilishaviringishwa.
unajua somo lako saa hizi yani nimekuwa kama langu. Sasa mimi naweza nikaanzia hapo kuendelea.
Shatengenezewa njia.
Hey, shatengeneza njia. Unajua, ngoja nikwambie.
Nimeipenda hiyo.
Ngoja nikwambie David. Kazi yetu sisi hapa walinzi sasa hivi ndio hiki tunachokuja kukifanya kama cha Yesu,
Cha maji.
Mm.
kwamba kuwaonyesha watu
Ngoja nishushie tu maji, naona kama vile koo imenani imekauka.
Mm.
namna ambavyo Mungu amewatendea.
Mhm.
Yaani jiwe limeviringishwa.
Ndio.
Mfano, tumekuwa na visa vingi vinavyoletwa na AWR na Hope Channel Tanzania
Mm.
Kabisa.
ambavyo vinaonyesha shuhuda ya imani, Mungu alivyotenda.
Mhm. Mhm.
Ndio hile sasa, ni mimi jamani, hamuoni, hamuoni?
Na ushahidi.
Ushahidi, si niligongwa msumari hapa kwenye kiganja changu.
Mm. Ndio. Mm.
Hatukuogopa, hawakuogopa. Yaani kwenye hiyo kuyaanza kuyakanyaga maji hawakuogopa. Wakati tetemeko linapiga jiwe lina viringi wakiwa njiani hawakuogopa.
Wakiwa njiani hawakuogopa.
Mm.
Yamekuja kujitokeza sasa, hawa hapa wanaume.
Mm.
Sasa nyewe wenyewe hamuamini. Alafu Yesu anasema msijali, msihofu.
Mhm. Ndivyo mimi.
Nani malaika.
Ni mimi.
Mm.
Njoni.
Kwa hiyo tunaweza tukawa tumezungumza na mtu ambaye yuko chuoni.
Yeah.
Asiogope jiwe.
Supplementary zimejipanga pa, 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 pa.
Asiogope jiwe, asiogope.
Mhm. Kaomba basari mara tatu, kapigwa chini.
Haufanikiwi.
Asiogope jiwe bwana, asiogope.
Au mtu yuko kazini, yani bosi, wewe na bosi ni hakuna mtu mwingine
Aha.
Acha
kakuzunguka.
Haviendi.
kuogopa jiwe,
Hilo ni jiwe.
Mm.
acha kuogopa jiwe. Unaogopaje jiwe bwana? Hata kama limeviringishwa na farasi.
Kwenye ukoo ni wewe tu ambaye ukinyosha mkono huyu atatuharibia kikao.
Usiogope jiwe. Hilo ni jiwe tu limeviringishwa.
Japo kuna wengine kweli wanaharibu kikao.
Hata kama unaharibu, kuna siku ataweka vizuri.
Ni jiwe.
Nani ajuae?
Ehe.
Basi umemtia moyo mtu.
Nani ajuae?
Mhm.
Kuna muda kija, ngoja nikwambie ukweli. Kuna muda saa mbovu inasema ukweli.
Kabisa.
Pale kwenye ubovu pale.
Itakutwa.
Pale kwenye yangu kiana kwa kweli.
Ikikutwa
Saa 1:08.
imesema ukweli.
Siko hapo kwenye 8.
Ehe.
Si kila shida alionayo mtu ni shida.
Mhm. Au jaribu mengine ni majaribu tu, yanataka kuona unastahimili.
Wakati mwingine tu ni namna tu ya yes.
Mm.
Ni mawe tu kijawara, usiogope.
Na Bwana huwa anasema ya kwamba huwa hakunaga nani jaribu linalokuja lisilokuwa na mlango.
Mimi nimeshakwambia.
Wa kutokea.
Wa kutokea. Yes.
Sasa kama jaribu lipo, ina maana kuna mlango wa saizi Ya hilo jaribu.
Mm.
Kwa hiyo kumbe huwa kuna kajaribu kanakuja na saizi yake.
Kingine ikakupitia dirishani, tuacha kwamba nakupitia mlangoni.
Sasa ndio mlango wake.
Nini lingine ni dirishani hapo huyo ameenda.
Yaani hilo hilo dirisha.
Ah, vipi? Ah, nilipitia hapo hapo dirishani tu. Na huwezi kutumia uzoefu wa mwingine
Ehe.
Mhm.
kwako wewe.
Kabisa.
Usije ukajaribu hiyo.
Ni tofauti.
Mm.
Na hii ikae hivi.
Kila mtu ana namna yake.
Devi wewe ni Devi, utabaki kuwa wewe Devi na hitakuwa sawa kwa Nyamiti, vivyo hivyo kwa Aniva.
Mm. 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 Mhm.
Yaani jiwe lako wewe ni tofauti na la Nyamiti na
Kabisa.
Hakika kabisa.
Aniva na mimi. Kwa hiyo wewe usitamani jiwe la huyu.
Mm.
Kasema hili si niliviringishe hili.
Hii kama ni jepesi.
Nitakushinda.
Wewe ndio hayo sasa atakushinda.
Mhm.
Taviringisha hapo utalali utashangaa. Ile la malaika unaona aliviringisha hapo
Alafu akakaa.
Hapo akakaa juu.
akakaa juu, yani kaambia sasa vipi
Mm.
Yaani hiyo ni kwamba ni dharau kwamba wewe mliopo nyewe mnaoniangalia nina uwezo kwa farasi,
hapo? Mliviringisha kwa farasi
Mm.
nina uwezo.
Mm.
Maana yeye mwenyewe alikuwa anawaka kama umeme.
Aya.
Mm.
Alafu alikuwa mweupe kama theluji.
So
Yeah.
Mhm.
mawe haya yapo, kija yapo. Kwa hiyo tusiogope, kwa sababu
Mm.
Amena.
tunataka kumuona Yesu na lengo letu ni yeye, muona Yesu.
Amen. Mm. Mm.
Songa mbele,
Amena.
Amen.
usiogope mawe,
Amen.
Amen.
yameshatolewa.
Amen.
Amen.
Mungu awabariki.
Amina.
Nashukuru sana mwinjilisti Daudi.
Asante sana.
Yaani sasa hivi sasa hapa Daudi tutampeleka
Ndugu yangu wewe, tumeshapata mhubiri ndani ya walinzi.
tutakupeleka Saudi Arabia kwa utume kule anaenter the area
Kunywa maji. Kunywa maji, kunywa maji, kunywa maji, kunywa maji.
ili unyoke. Sasa hizi tunaanza na ka tuition
Kunywa maji. Kunywa maji kwanza.
ka Kiingereza na Kiarabu.
Kiarabu.
Mhm.
Okay.
Ili ile lafudhi mama itoke. Kisha maliza hapo
Kwa hiyo umeiona lafuzi mama tu, nyingine hujaziona.
kwamba ujaona ndio ile kwamba kuona hivyo.
Hili nalo nijue jingine, na Mungu atalitoa.
Basi kwa kuwa jiwe la Sam limeviringishwa, tunatumai pia na mawe mengine yataendelea kuviringishwa.
Amen. Amen.
Sio mawe mengine, jiwe la Samu limevilingishwa. Sampo anaenda kuoa, akimaliza jiwe la Kija litavilingishwa, jiwe la
Asante Nyamiti.
Naam.
kutokuoa Kija litakwisha na utaoa. Mungu awabariki sana. Tunakwenda mapumziko baada ya kupata neno la uzima.
Amina.
Tuvute pumzi, tutarejea hapa hivi punde.
Umenibana hapo. Tunywe ni maji.
Tujueni maji. Hilo umeshikwa pazuri. Ila jiwe inabidi.
Sikia habari njema za mlinzi ukutani, muziki, mafundisho bora ni Morning Star Radio.
Mlinzi ukutani.
Ni Morning Star Radio. Ni Morning Star Radio.
Nilikuwa nina tafakari somo la mwinjilisti Daudi
Daudi.
Mhm.
kwamba bila kujali jiwe ni kubwa kwa kiwango gani,
Sawa.
chukua hatua. Naamini kwamba litatoka
Mm.
Litaviringishwa.
na yale ambayo unatamani yatimie yatatimia, lakini wewe kwanza uchukue hatua.
Unakujaje dada?
Nilikuwa ninajaribu kuwaza mengi ambayo nimeyaona kwa umri wangu na uhenga wangu.
Na mtafakari. Je, tuone nani pili?
Ehe. Hawaelewi. Yule mwanao wa pili yuko form ngapi saizi?
Ipo kidato cha tatu, wa pili.
Cha tatu. Haya tuendelee.
Ah, ni mhenga.
Wa kwanza mwaka huu anaenda chuo,
Wa pili.
Hai.
daktari.
Ah, shikamo dada.
Marahaba.
Ka kitambaa kazuri, kajora.
Kakitambaa. Aka ni kazuri, kajola kabisa aka.
Kajora. Ehe. Ehe.
Sasa nilikuwa najaribu kuwaza wakati mwingine kuna marafiki ninakutana nao ambao wanapitia changamoto mbalimbali kwenye maisha.
Mm.
Nikaliwaza jiwe mojawapo ambalo kanaelezea Daudi hapa, mwinjilisti Daudi.
Mm.
Kuna marafiki ambao wapo kwenye ndoa na kwa muda mrefu hawajafanikiwa kupata zawadi ya mtoto au watoto.
Umekuja. Umekuja.
Na kuna kitu ambacho binadamu huwa tunakosea, tunampangia Mungu ratiba.
Muda.
Kwamba Mungu sasa ratiba zimetimia, nimeoa, nimeolewa. Sasa nataka mtoto.
Sawa.
Sasa
Tena honeymoon akitoka tayari umetema vimate, vindimu.
ndimu, udongo, mchele, mkaa.
Mhm. Mhm.
Aendi hivyo.
Tutarudi. Lazima turudi.
Aya, sawa.
Lazima turudi.
Sawa.
Wewe sio mwanandoa.
Sawa.
Alafu hivi vindizi vinalika saa ngapi jamii?
Umeelewa? Kuna kuwa na yale matarajio wale wanandoa.
Ngoja kidogo.
Alafu
Ngoja kidogo.
Ngoja viletwe vindizi.
Ngoja kidogo.
na kuna vingine kumbe.
Vindizi vinaliwa. Naona kipindi kinaisha alafu vindizi havijalika.
Vindizi.
Vindizi vinalika saa ngapi?
Ngoja viletwe.
Alafu kama ni ndizi,
Bro, hebu njoo.
kama ni ndizi sio zile ambazo zimeiva sana, zile na kaukakasi kidogo. Kana kuwa na kaukijani kijani kwa mbali.
Ah, kwa hiyo hizi hapana.
Zimeiva. Kuna ambao naona kidogo na kaukijani kwa mbali.
Lakini sisi tunaweza kula.
Endelea kusubiri kao kijani.
Ehe.
Ngoja tuone kijani.
Endelea kusubiri kao kijani, tuendelee na kipindi. Dada, ulikuwa unaongelea juu ya mtoto.
Sasa wakati matarajio siku zinazidi kwenda, mbona Nyamiti umempa yenye kaukijani?
Mhm. Mm.
Yaani
Rudi kwenye mada, rudi kwenye mada.
Hatujamtaja. Alafu ni kama sister ana ugomvi na Nyamiti ila asemi.
Umeona?
ni kama Sam na Yana, njoo tu ule ndizi. Samuel njoo.
Sasa njoo tu ndugu yangu, njoo bwana harusi.
Njoo, njoo bwana harusi.
Bwana huyu ndio bwana harusi.
Bwana
Bwana harusi njoo.
Njoo huku.
harusi
Njoo kae hapo bwana harusi.
Kaa hapo.
mtarajiwa.
Kaa hapo.
Upate madini.
Kula ndizi.
Karibu bwana harusi.
Bwana harusi mtarajiwa.
Umekuja wakati mzuri.
Ah.
Tulikuwa tunaongelea juu ya kupata nani mbaraka wa mtoto.
Nimezaliwa wakati wa kilimo. Bwana.
Kilimo tupo wakati wote sana.
Hamjambo lakini.
Sisi
Wazima.
Mnaendeleaje?
wazima. Tuko salama.
Wazima kabisa.
Mhm.
Na walinzi mmeamka mapema?
Na hii mada imekuja mwafaka sana sana, imefika wakati mwafaka.
Kabisa.
Ndio.
Sasa wanandoa wakishaoana wanakuwa na yale matarajio kwamba sasa natamani kupata mtoto.
Mhm.
Ndio.
Kuna muda unapita hivi, mwaka wa kwanza wa pili, wakwe wanaanza mambo.
Ola wa.
Sio wako mawifi unaitwa tena kabisa.
Subiri, wanaanza wakwe, wanaanza mama kwanza.
We umejuaje?
Mbona kama na uzoefu?
We umejuaje?
Mbona sasa kama na uzoefu?
We mbona unaweza kutusumbua? We umejuaje?
Kama na uzoefu.
Sam, slow down.
Slow down.
Mgeni mbona umekuja na kasi sana?
Okay, sawa.
Naomba hapa uwe mpole kidogo sana.
Man at work.
Wanaanza kwa mara nyingi wanaanza kwanza wakwe.
Mhm.
Mama, mwanangu natamani kweli kuitwa bibi.
Mhm.
Wacha we.
Ujisikie bado kulamba kandimu ndimu, kula kula udongo.
Mhm.
Mama bado kwa ratiba ya Mungu. Na maisha yanaanza kuingia hapo na majirani. Jamani siku zinaenda lakini jamani. Maneno mengi.
Mhm.
Changamoto inakuja sana pale ambapo wale wanandoa wahusika sasa wanashindwa kuyastahimili
Mhm. Mm.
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 yale maneno.
Mhm.
Akigeuka huku mkwe, mama mkwe, wifi, majirani, ndugu, wale ambao walisimamia wale wakati walisimamia ndoa wale kama ni
Mm.
Mm.
meti wameshaolewa,
Mm.
Mm.
wengine wameshapata watoto.
Ndio.
Wewe uliyesimamia kwenye ndoa bado.
Ah, bado.
Shida inaanza hapo.
Mhm.
Mara nyingi maradufu zaidi inazidi kuongezeka.
Mhm.
Ndio maana nimesema nilikuwa natafakari hili jiwe ambalo linakuwepo hapo.
Mhm. Hiyo nayo imekaaje kwao?
Hilo linakuwa limekaaje kwao? Kwa maana ya kwamba wakati wa Mungu ni sahihi zaidi.
Mhm. Mm.
Kwanza unaweza kuona ni jiwe, kumbe sio jiwe.
Mhm.
Halafu swala la mbaraka wa ndoa sio maamuzi ya binadamu. Yaani sio kila mmoja ana kipaji cha kuwa mzazi.
Mm.
Nasikia hiyo Devi.
Kumbe kuna kipaji.
Ongea kitu Sam, sijui kama umepata hiyo.
Mhm.
Mimi nimeelewa hiyo.
Na okay, sawa tuendelee.
Umeelewa vizuri?
Nimeipata.
Taelewa tu.
Mhm.
Kwa hiyo kuna wakati na nyakati zote Mungu anaporuhusu jambo anakuwa ameliruhusu kwa makusudi.
Mm.
Kile kipengele ambacho Mwinjilisti Daudi amesema wale wanawake walitoka nyumbani bila kuwaza kwamba mbona kuna jiwe, bila kuwaza kwamba mbona kuna walinzi, tutawezaje?
Mhm. Mm. Mm.
Mm.
Natamani kwa yule ambaye anapitia huo wakati sasa kwamba mbaraka wa ndoa ni unakuja kwa ratiba ya Mungu. Kwa hiyo wao waendelee tu kuamini kwamba kwa ratiba ya Mungu
Umesikia? Mhm.
Mm.
moja na kwa mapenzi ya Mungu.
Jiwe litaviringishwa. Mhm.
Mm.
Yaani hapo kwanza kuna ratiba ya Mungu kwamba sasa baada ya miaka 5 ndio nitawapa mtoto.
Mm.
Lakini inawezekana kwenye ratiba ya Mungu haipo nyinyi mpate mtoto.
Okay.
Lakini ni mapenzi ya Mungu kwamba mpate mtoto au msipate. Waendelee kusubiri.
Na shuhuda zipo.
Mm.
Shuhuda zipo. Kuna watu ambao miaka 5 bila,
Yeah.
Mm. Wa sita anapata.
wa 6 mtoto wa kiume huyu hapa.
Mm. Tena mapacha.
Mapacha.
Tena wakati mwingine mapacha.
Mm.
So wakati wa Mungu ni mzuri zaidi, lakini tutiane moyo kwa yule anayepitia hiyo changamoto, maana kwenye ndoa na malezi ndio muda ambao pia tunasemana.
Mm. Mhm. Mm.
Hawa Hawa mashangazi na mawifi na manani hao,
Unadhani wafanye
yaani wapunguze mdomo kidogo.
Hayo ndo mawe sasa.
Wasiwe jiwe.
Au huo mdomo wauongeze kwenye kumwombea
Ehe, hiyo.
ili njia, kwa kuwa tunatambua kwamba Mungu anafungua njia iliyofungwa, kwamba njia ipo, ili hiyo njia Mungu afungue.
Yeah. Yeah.
Yeah, yani kweli kuna mtu mmoja alisema anajisikia sana.
Ili.
Basi nisamehe, nitapunguza sauti.
Nisiye najisikia.
No.
Lakini Aniva, umezungumza hapa vizuri kwamba mara nyingi ukishaingia kwenye ndoa mategemeo ya wazazi na walezi na vitu kama hivyo.
Nabe.
Kwa sisi ambao ndio kwanza tunaenda kuingia kwenye hiyo taasisi ya ndoa.
Kumbe ndoa ni taasisi.
Ni taasisi, taasisi.
Ni taasisi ulikuwa hujui? Na hiyo umezidiwa. Yaani bwana harusi amekupiga jiwe.
Yaani natafakari bwana harusi hajaingia yaani bwana harusi yuko
Ah, tulia tu. Ushajua ni taasisi.
Ameshajua.
kazi.
Mchungaji anayemfanyia counseling yuko vizuri.
Si unajua hamna, unajua
Yuko
Ngoja kidogo.
Devi na Sam.
Nani anayekufanyia counseling?
Tuendelee kwanza kula ndizi
Ah, okay, sawa sawa.
Bado.
Kwenye
Kumbe bado.
Yaani bado.
tayari bwana. Utajuaje?
Mbona ameanza mapema?
Watu wanapokaribia kuingia kwenye hiyo
Unasikia?
Anakuja.
taasisi ya ndoa, amdhani kwamba kuna haja ya kupatiwa hiyo elimu zaidi, kufahamu ya kwamba mnaweza mkaingia msiweze kupata au mkapata.
Sam ndio tunakupatia sasa hapa, sikiliza. Iko hivi, unaingia. Unaweza ukapata ile kwenye honeymoon tu, baba, mama hiya tayari.
Baraka.
Tayari mbaraka umeingia.
Unaweza ukapata baada ya miaka 10.
Ndio.
Na unaweza usipate kabisa.
Usipate kabisa.
Kabisa.
Na hatuvunji ndoa kwa sababu tumekosa mtoto.
Kabisa.
Kwa hiyo furukuto furukutavyo kaumomo.
Naweza ukapata akapotea.
Yeah.
Na unaweza kupata pia akapotea.
Na unajua kuna wengine wanasema Aniva kwamba bwana mimi ni mdhambi sana ndio maana sijapata mtoto. Kuna wengine wanajiona ya kwamba kuna vitu huenda walimkosea Mungu ndio maana hawajapata mtoto.
Sasa hiyo hoja
Hiyo hoja ni ya msingi sana Sam.
Yaani kuna wengine wanajiona, kwamba nimeingia tu nimepata mtoto, Mungu amenibariki, Mungu ananijali, mimi huwa natoa zaka na sadaka, mimi nawahi kanisani. Yaani kuna mtu anajiwekea vile visababu vyake vya kuona ya kwamba mibaraka inamstahili yeye.
Tena ile ambayo naliongea Sam, mara nyingi kama sio mara zote sana, anayetwishwa mzigo mwanamke.
Ni baba. Mama.
Wataanza au binti kwenye mienendo yako kwa wakati wa
Uko.
kwenye mienendo ulichomoa ngapi?
ubinti kuna mambo ulifanya.
Okay.
Wengine huko mtaani anaita au ulikangia chipsi. Kauli ya kukwaza kweli kweli, inaumiza.
Ni kweli.
Kukangia chips.
Yani baadaye kuleta watoto ulikangia chips.
Sasa
Kauli za kukwaza za kuumiza haswa.
Zinaumiza na
Ndoa na malezi leo imevamiwa.
ninadhani kwa kuwa tuna dakika moja kwenye ndoa na malezi, tutambue tu kimoja kwamba
Wewe sasa unataka kuongea. Jichanganye uongee uone.
tutambue kitu kimoja kwamba kama jiwe lilivyoviringishwa kwa uwezo na malaika na akakaa juu ya jiwe, sijui kama alitia nne, yani kukaa
Umekuja una bahati. Lazima alitia nne. Yaani hiyo ukisoma vizuri pale akakaa juu ya jiwe.
tutambue ya kwamba kama tutajitakasa, unajua kuna ile jitakaseni,
Jitakaseni.
Takaseni. Naam.
tukifanya sehemu yetu Mungu anafanya sehemu yake.
Hakika kabisa.
Sasa sisi ni kusubiri tu, ndio ile kwamba mkeka umechanika, ndio hiyo kusubiri sasa kwamba either mkeka utiki
Au mshumaa upe uvuke.
Au chaniki.
au nanili.
Yeah.
Na
Kwa kuwa muda sio rafiki Devi, tunazifunga kurasa hizi tatu za mwanzo za awali. Msikilizaji na mtazamaji, tutumie fursa hii pia kukushukuru kwa kuendelea bado kufuatana na sisi katika kipindi hiki cha Mlinzi Ukutani. Tunazo dakika chache ambazo zimesalia kuzungumza juu ya habari ya matukio ambayo yametukia hivi karibuni, yametukia siku za nyuma na ambayo yatakwenda kutukia hivi karibuni. Sam, ninafahamu natambua ya kwamba tulikuwa na safari nzuri. Mara nyingi Sam tumekuwa tukizunguka kwenye nyayo za mpekuzi. Sam bwana, kuna sehemu ndo hii jitakase na wewe Sam inatakiwa ikukute.
mbona umebadilikia ghafla?
Haya.
Mbona ghafla yani?
Tulienda location kwenda kufanya bwana, ilikuwa ni documentary. Tumetoka Karatu tukaenda Shinyanga, Mwakipoya, Munze huko ndani.
Oh, ya ndani hiyo.
Huyu Sam na Jobu Akoko walifanywa kitu hamna.
Yaani niliyerudi salama ni mimi tu.
Ah, wapi?
Haya.
Kivipi? Huyu alirudi hakuongea huyu.
Eh?
Huyu hapo muulize.
Sauti ilikauka.
Huyu hapo aseme.
Amna, mnafahamu ndugu zangu, kuna
Subiri, sauti ilikuwepo au haikuwepo?
sauti ilipotea. Sauti ilipotea.
Sawa. Subiri hapo hapo, ishia hapo.
Kabisa.
Na Koko alifanywa nini?
Kabisa kabisa. Koko aliumwa.
Maana kichwa wanasema nasikia kichwa inazunguka kwa hapa ndani kwa juu. Ni kweli ni maeneo ambayo yalikuwa kidogo magumu.
Magumu.
Mm.
Imani.
Ndio hiyo, yes. Kwa hivyo siku za nyuma Sam tulifanikiwa pia tukiwa Bariadi
Ndio.
kukata kilomita kama sio 61 hivi kwenda mwacheni Sam, mwacheni Prince,
Prince.
Prince.
mwacheni Prince tafadhalini.
Sasa hizi kaka njoo njoo tu, njoo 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 tu, njoo njoo tu kaka.
Njoo tuchukue ndizi Prince. Njoo pokea huu baraka. Njoo uchukue ndizi.
Tafuta ndizi fupi kama nywele sasa.
Haya, tunashukuru sana.
Msalimie mlinzi basi, msalimie mlinzi. Hata kwa hivyo.
Basi sawa. Hakikisha unawahi darasa la lesoni
Lelo soni.
Ni kweli.
ya umri wa 0 mpaka 8.
0 mpaka 8. Nimeipenda hiyo. Tuendelee kija.
Sasa
Hebu nipe. Asante, asante, asante. Tuendelee kija.
sasa tulifanikiwa kuzikata kilomita nadhani kama 61 kama sijasahau, kutoka Bariadi mpaka Maswa.
Mm.
Yes, na hapa zaidi ni kukutana na Bibi Elizabeth Mahumbuga.
Ndio.
Mbuga, sawa.
Na mumewe anaitwa John Mahumbuga. Na tulifurahi kuona ya kwamba katika umri wao wa uzee Mungu ameendelea kuwashikilia.
Amen.
Mzee John Mahumbuga alizaliwa mwaka 1939.
Oh.
Na kitambo sana.
39. Lakini Elizabeth Mahumbuga alizaliwa mwaka 1947 kama sijasahau.
Sawa.
Mm.
Nini kimejiri?
Sasa hawa kuanzia hiyo miaka, maana ndoa yao ilifungwa miaka mitatu, subiri Devi, miaka mitatu baada ya uhuru mwaka 64.
Kija tumemaliza.
Okay.
Safari ya watoto 12 mpaka sasa ilianza.
Oh.
Mm.
Na miaka ya 90 hapo wakasogea sogea maeneo ya Maswa, maana mzee alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni ya Easy Ginnery wakati ule, pamba, kuchakata pamba, mafuta na nini.
Mm.
Kwa hivyo tunaelewa.
Tuliolima pamba tunaelewa ukisema jineli.
Kwa hiyo alizunguka, alifanikiwa kuzunguka huko. Ninazungumza hii ili kupata ile maeneo ambayo walipita pita, na huko kote walikopita mzee Mahumbuga ali play part yake ya kuwa missionary. Yaani walipokwenda hawakupoa
Ndio.
Kwa aliacha alama ya uinjilisti.
alama kila maeneo mengi walipopita.
Sawa sawa.
Sasa ili ije iwe tamu zaidi, mwaka 2015 hali ya afya ya Bibi Mahumbuga,
Mm.
Ulisema ali.
hali
Mm. Swahili.
Tuendelee.
au sawa,
Kija.
Tuendelee.
afya ikazorota ya Bibi Mahumbuga, kuzolea ugonjwa ya tiba.
Sawa, ugonjwa ukaelemea tiba.
Mm.
Kwa hivyo akazunguka maeneo mengi Tanzania, wakamrefer na nili
Rufaa.
India, akapewa maelekezo aende India kwa ajili ya upasuaji, na alifanikiwa. Moyoni mwake aliamini ya kwamba hataishi tena, maana tumaini lake lilikuwa limepotea la kuendelea kuishi.
Mm. Mm.
Lakini Mungu ndo pale sasa tunaposema jiwe linapoviringishwa, Mungu aliviringisha jiwe la yule bibi, amerejea, hali ya afya ikawa nzuri.
Mm.
Amina.
Na baadaye sasa, baada ya kupata matibabu, bibi akaamua ajenge ukuta. Sasa ataanzeje? Pesa hamna.
Mm.
Kumbuka kuna akina Devi wanaomfahamu, kuna akina Kija, akina Nyamiti, Aniva, Sam.
Mm.
Kwa hiyo alimwekea pesa ikafika kama hizi za salamu ya pole milioni 1.
Mm.
Oh.
Akasema hii inatosha, naanza nayo.
Sawa sawa.
Nataka nikuonyeshe imani ya bibi huyu. Na aligundua ya kwamba, maana nilimuuliza akasema hizi changamoto za mipaka zitakumba sana makanisa, kwa hivyo nimeamua kujenga.
Mm.
Na hii leo tunalozungumza amejenga kwa miaka 4.
Amina.
Fence.
Fence imesimama.
Ndio.
Sasa kikubwa anachosema, mimi niliongea na Mungu, Mungu akaniambia nijenge ukuta, mageti kanisa litashiriki.
Mm. Taweka.
Lakini sisi tukasema hapana, sisi kama wadau, kanisa si ndo sisi,
Kanisa si ndio sisi?
Ndio.
tushiriki kwenye kampeni hii ya kuhakikisha kwamba bibi kabla hajalala
Mm.
Tunaweka geti.
tunaweka geti.
Amina.
Sasa mpaka sasa hivi kupitia nambari yake ya simu tumepokea zaidi ya 100,000.
Ndio.
Na goli letu ni 2,000,000 ya mageti. Kwa hivyo hivi sasa ninatamani nimchukue msikilizaji na mtazamaji, twende tukasikie makala hii makini, lakini pia kuna nambari pale ya M-Pesa ambayo tunaweza tukashiriki kuweka mchango wetu pale, na mara baada hapo tukirejea tutakuwa tukitamatisha kipindi kuruhusu vipindi vingine viendelee hapa hapa Hope Channel Tanzania.
Ndio.
Unaweza ukaitaja huenda kija, kwa sababu yupo ambaye atakuwa anatazama kwa Hope Channel anaona,
Huku anajiandaa kuelekea
Oh,
lakini ambaye
kanisani.
kupitia redio sawa.
anasikiliza anaweza sione ile namba.
Ninaweza nikaitaja kwa sababu ni nambari ya Voda. Ehe, huyu anaitwa Elizabeth Mahumbuga, ni 0755
Ndio. 0755 22 44 78.
22 44 78.
Namba rafiki kabisa hiyo.
Nambari rahisi sana, 0755 22 44 78. Jina ni Elizabeth Mahumbuga. Epuka matapeli jamani.
Ndio.
Jina lazima lije Elizabeth Mahumbuga. Na hivi sasa nakuchukua.
Ziambie tuma kwa namba hii.
Yes, ogopa sana hii tuma kwa namba hii. Huyu bibi hawezi kukutumia meseji kama hiyo. Kwa hiyo tumia namba hii hii ambayo tumekwambia kutuma hiyo fedha yako. Hivi sasa nakuchukua tuende tukatazame, na mara baada hapo tukirejea tutakuwa tumezikata dakika 60 kwa uaminifu. Ni nyayo za mpekuzi mpaka katika mji mdogo wa Maswa mkoani Simiyu. Ni familia ya mzee John Mahumbuga, mzee mwenye historia kubwa na kanisa langu, ambaye Bwana ilimpendeza yeye alione jua la mashariki lililochomoza kwa zawadi ya uhai mwaka 1939. Sauti za kitoto kichanga kisichoweza kujisaidia ilisikika zikidhihirisha kuwa John amezaliwa katika nyumba isiyokuwa na dini ya mzee Mahumbuga.
Nimezaliwa mwaka 1939.
Ni mwaka wa 1950 mzee John Mahumbuga akaisoma shule ya msingi katika moja ya eneo la kihistoria kwa kanisa langu, mahala palipofahamika kwa jina la Sulu. Mzee Mahumbuga akafundishwa na wazungu bwana. Tena nakumbuka ni kuanzia mwaka 1950 alipoianza shule ya msingi akiwa na miaka 11. Na baadaye mwaka 1953 Mwamba akabatizwa tena na mishonari wa Kijerumani.
Wakati ule walikuwapo mapasta wazungu.
Miaka ikaenda akiwa chini ya kituo cha elimu cha kimishonari cha kanisa langu, mwanaume akaifahamu kweli ya neno la Mungu. Alipokuwa akirudi nyumbani, mwanga wa neno ukaiangazia familia yake. Akilini mwake ujumbe wa Injili Yerusalemu kwanza akautilia mkazo. Familia nzima ya wasio na dini wakawa waumini wa kanisa langu.
Imani ikaingia mpaka nyumbani.
Kisomo kikakoma. Mwanaume akatimiza miaka 25 akiwa single, lakini elewa mwaka 1964 akamuoa binti wa mzee Bulugu aitwaye Elizabeth, ambaye alizaliwa katika familia ya wachamungu kweli kweli. Mama yake mzazi aliishika imani zaidi ya baba yake mzazi, na ndipo katika hali ya kale wakaamua kufunga ndoa na bibi Elizabeth huyu.
Ndio mimi nikapata mwenzi wangu wa maisha, ndio mzee huyu. Mzee kama alivyowatajia mzee John Bull Masele Mahumbuga.
Mwanaume huyu alikuwa na mwanga kweli kweli, hasa wa imani ya kanisa langu. Mwanaume huyu alikuwa na moyo wa uthubutu, tena katika kuyatafuta mabadiliko, hasa katika kusimamisha imani ya kanisa langu, hususan kwa maeneo chipukizi ya kiimani.
Mwanza, ambapo niliwekwa katika kituo cha Nyamililo, cha jina la Nyamililo. Basi huku waliendelea wengine.
Ninakumbuka pia baada ya mizunguko yake yote tangu mwaka 1964 mpaka mwaka wa 1990 kuendelea, hapo akiwa katika upepo wa mji wa Maswa, walibaki na imani ya kimishonari. Shuleni wakapafanya kuwa kituo cha kukusanyikia watu zaidi ya 50 ambao walitengwa kama kundi. Taratibu za kutafuta uwanja wa kanisa zikafanyika na kiwanja kikapatikana. Operation madhubuti ya watu wenye kujitoa ikafanyika.
Tukaanza mchango wa kujiwekea utaratibu wa kila mshiriki, maana wakati wa zana za ujenzi ilikuwa rahisi. Mfuko mmoja ulikuwa unakwenda shilingi nafikiri kati ya 12 au 22.
22 ile shilingi tu.
Kanisa likasimama, maisha ya ibada yakasonga. Na nikukumbushe kuwa katika viuno vya mzee Mahumbuga Mungu amewabariki watoto 12. Bibi Elizabeti aliamini katika Mungu na akaenda mbali zaidi ya kuwa huenda asingezeeka, kwa kuwa alipokuwa mdogo alijua ya kuwa Yesu anakuja tena.
Nampenda Mungu tangu kuzaliwa, na nilikuwa mwimbaji tu kwenye kanisa langu tangu utoto, kama Pathfinder hivi na nini, na mara zote wakati mwingine hata nikilala nilikuwa naota kabisa Yesu anakuja. Na niko na imani kabisa Yesu atakuja kabla mimi bado mdogo tu.
Nali naguzunya Yesu aliza. Ulu chene natalaja nulu kungi, natalaja kugulu kone kuja he ulu iti numu Yesu kwinga ku kanisa lyane lya Kisabato.
Siku zikakatika ndani ya mji wa Maswa, maisha yakaendelea, mji ukapanuka, majumba yakajengwa, changamoto ya afya nayo ikamea kwa bibi huyu.
Katika maisha yangu, afya yangu siku nyingi imekuwa sio nzuri, lakini namshukuru Mungu.
Mama akazunguka katika zahanati zetu za Maswa na nje ya Maswa, mabasi kwa daladala akazipanda. Hakuna nafuu. Kila alipokwenda alikatiwa rufaa. India pakamuita, naye hakusita akaitika.
Na nikaenda nikatibiwa huko. Lakini katika matibabu hayo nilijua kabisa sitafanya nini, sitapona. Kwa imani niliyokuwa nayo, hofu niliyokuwa nayo, jinsi nilivyokuwa naumwa.
Miaka miwili kitandani ndani ya nyumba yake, salamu za pole zilizoambatana na fedha kadhaa za matunda kutoka kwa wadau mbalimbali alizipokea za kutosha. Na hapo utakubaliana na mimi ya kuwa wanayo heri wale waishio vyema na watu, hasa wenye tabia njema na thamani kwa jamii, maana dunia huwa na mtindo wa kuwathamini pia. Na hili nililiona kwa bibi huyu ambaye kwa salamu za pole aliona hapana, na kwa kiasi hiki basi ni vyema nikazipiga hatua, kwa kuwa kinatosha kuanzisha njozi yangu ya ukuta.
Nilipopata nafuu nikarudi, ikawa hali nzuri tu. Basi moyo ukanisukuma. Kasema mimi nilikuwa moyoni mwangu na nini? Na hamu ya kuzungushia nini? Uzio wa kanisa.
Akasema najenga ukuta.
Na babu yako sikumwambia ile kweli na haki ya Mungu ilivyo.
Kuta nilishituka.
Babu yenu alishituka kwa kweli.
Ukweli lazima ukuta. Basi kwa kweli niliishia pale.
Maana niliazimia mimi moyoni mwangu na nani? Na Mungu wangu aliyenirudishia ule uhai ambao ulikuwa karibu na. Sikujua.
Kwa kusema kweli, mpenzi wa Mungu, nisema hii nadhiri kubwa inawezekana, lakini tukasema Mungu, kwa Mungu hakuna kinachoshindikana.
Wamejenga ukuta tena kwa fedha zao, wakijibana ili kuikamilisha njozi yao. Wameujenga ukuta kwa fedha za pole, si kwa sababu ni wazima, hapana, ni kwa sababu wamekusudia. Hii ni asante yao kwa Mungu. Sasa kwa nini usiwe wewe wa kuwashika mkono hata kutengeneza mageti kwa kanisa hili?
Kama wataona mfano waige, waone kwamba kumbe hakuna lisilowezekana kwa nani? Kwa Mungu.
Tafadhali wiwa kuchangia chochote kupitia simu nambari 0755 224478. Jina ni Elizabeth Mahumbuga, ili kuweka mageti pamoja na taa zitakazoleta utukufu kwa Mungu na kumsaidia bibi huyu kuikamilisha njozi yake kwa viwango vya juu.
Umwendo kani nyumbani, mlinzi kanijibu usiku, sasa waisha machweo karibu.
Usihuzunike tena, bali ulemee mwendo hata ushike ufalme kule mwangani juu. Tumaini langu ni kupata uzima wa milele. Maana nauliza umwendo gani nyumbani, halafu usihuzunike tena, bali ulemee nini? Ulemee mwendo hata ushike ufalme kule nyumbani mwanga.
Hivi ndivyo Bwana huwatumia watu wake kuisimamisha kazi yake. Je, wewe Mungu anakutumiaje kwa nafasi yako kuisimamisha kazi yake? Tafakari na kisha chukua hatua. Msimulizi na mwandaaji ni mpekuzi wa Nyayo za Mpekuzi, Kija Mpunzi, na hii ni AWR Tanzania na Hope Channel Tanzania. Yes, Nyayo za Mpekuzi zinatufanya kufikia ncha ya kipindi cha Mlinzi Ukutani. Bila shaka mmesikia, mmemfahamu sasa Bibi Elizabeth Mahumbuga na mume wake.
Kabisa.
Ni inafurahisha kuona kwamba Mungu anawapatia miaka ya kuendelea kufurahia kidogo hata katika hali hiyo ya uzee.
Ubarikiwe.
Kwa sababu nilivyokuwa nazungumza na mzee anasema amenipatia miaka, nimekula, nimetafuna. Sasa amenipa za bonus. Kwamba nashukuru Mungu na tumaini lake yeye sasa hata akilala anasema alale katika tumaini la Kristo.
Amen.
Amen. Amen.
Kwa hivyo wangali wakiwa hai tuwape maua yao, angali wakiwa hai tuwashike kuona njozi yao inatimia.
Ndio.
Mm.
Na kwa kufanya hivyo tutakuwa tumesaidia sana. Nambari ni ile ile 0755 22
Mhm. Mhm.
2 2 4 4 7
44 78.
8. Sawa.
8.
Kwa hiyo na sisi walinzi hapa tuwe mawakili wema, tukifika huko tuwaambie watu wengine jinsi ambavyo tunafanya.
Mm.
Lengo letu ni kupata milioni 2 ambayo itasaidia kusimamisha mageti katika ukuta huu, na hapo tutakuwa tukimsaidia bibi huyu pia tabasamu lake kurejea, furaha yake kurejea, ili
Mm.
Yeah.
kusudi njozi yake ikamilike pale ambapo Bwana amempatia zawadi hii ya uhai.
Kija
Amen.
Tusisubiri.
sina shaka juu ya familia ya Mlinzi Ukutani tulionao.
Mhm.
Familia ni kubwa. Hiyo milioni 2 ni hela ndogo, sema tu.
Kubwa sana, hawatatuangusha. Walinzi msituangushe tu.
Na wiki ijayo tunakuja na mrejesho.
Ehe.
Yeah, tumefikia
Tumefikia ngapi, tunadaiwa ngapi?
Eh,
ngapi?
Sawa.
ehe.
Yeah.
Na Aniva kwenye Anza na Bwana
Haina bila shaka,
Mhm.
na Sam.
Mm.
bila shaka.
Kwa hiyo tukiungana, Anza na Bwana, Mlinzi Ukutani, tunahakikisha kwamba tutarejesha furaha ya bibi.
Tuko na nyie, tuko na nyie. Na Mlinzi Ukutani tunatengeneza ukuta. Tunatengeneza ukuta.
Na geti.
Tengeneza geti.
Sio ukuta ndugu yangu.
Ukuta kashatengeneza bibi.
Umeenda mbali, ukuta ushajengwa baba.
Ndio.
Sisi ni kageti tu.
Basi na
Tunamalizia hapo.
Mhm.
hatuna la ziada.
Mhm.
Tunamshukuru pia msikilizaji ambaye alikuwa akifuatana nasi kupitia AWR Tanzania, Rock FM na Hope Channel Tanzania.
Sawa.
Ni hakika hizi dakika 60 zimekuwa baraka kwako, kwa maelezo, kwa wimbo, kwa neno la uzima. Jiwe linapoviringishwa, jiwe limeviringishwa, jiwe la kuviringisha najua bado lipo, na tunatumai ya kwamba mawe yetu haya tukimkabidhi Bwana atayaviringisha, na yeye yule malaika ataketi juu ya jiwe
Mhm. Mm.
Kaa juu ya jiwe.
Hakika.
kuonyesha ya
Amen.
Ushindi.
kwamba ana uwezo, ushindi.
Amen.
Yes, ndivyo ambavyo walinzi siku hii ya leo tunalitua gurudumu.
Mhm.
Na mara baada ya hapa tutakuwa tukiendelea na taratibu zingine za vipindi vingine.
Ndio.
Mbona umeshtuka? Sabato hii. Tunatambua pia kutakuwa na marafiki ambao watakuwa wakitufuatilia ama wakifuatilia matangazo haya kwa siku ya marudio, kwa siku ya Ijumaa jioni. Kwa hivyo tukusihi pia uendelee kufuatilia matangazo haya kila ifikapo saa 12 kamili ya asubuhi mpaka saa 1 kamili ya asubuhi. Walinzi leo tumefurahi kuwa na walinzi wenzetu waanza na Bwana.
Mhm.
Amen.
Kabisa. Katika studio hizi.
Sasa leo haturejei da, maana tuko da.
Tuko da.
Tunarejea Arusha.
Tunarejea.
Sisi tunapiga tu vice versa. Ukitupeleka huku tunalitupa huku.
Tunatupia kule. Yeah.
Tukileta huku tunalitupa huku.
Maliza, maliza.
Basi tukutakie heri na baraka tele. Hashtag yetu ni ile ile, kipindi cha Mlinzi Ukutani. Mungu mwema akutunze.
Tufanye hivi.
Akutunze.
Sikia habari njema za Mlinzi Ukutani, muziki, mafundisho bora ni Morning Star Radio.
Mlinzi Ukutani.
Ni Morning Star Radio.
Ni Morning Star Radio.